Mwenye kununua hii farasi yangu iko na mbio sana, iko na mbio sana, inaweza toka hapa ikafika maili 100 kwa muda wa saa moja. Maana yake anakimbia sana. Akamwambia, lakini na masharti tu mawili, ukitoka unasema haleluya, na ukitaka asimame unasema amen. Basi akafurahia, akapanda farasi wake, akasema haleluya. Farasi ikaanza mbio, ikakimbia. Jamaa akasahau kusema amen, na inateremka kwa miteremko, akasahau kusema amen. Akajaribu kusema Kiluhya baya, haisikii. Akasema Kiswahili, wewe, haisikii. Akasema simama, haisimami, ndio inaenda sana. Anatakiwa aseme tu haleluya. Kuna wakati wa Kristo tunakuwa na raha nyingi mpaka tunasahau Mwenyezi Mungu. Tunakuwa na vitu zote ambazo tutahitaji. Masomo ni sawa, biashara ni nzuri, mwili uko sawa, nyumbani ni kuzuri. Tunasahau Mwenyezi Mungu. Tunasahau language ambayo tutatumia kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati huo unapofika, utajaribu kusema lugha zingine zote ambazo ungedhania Mungu atakusikia, lakini huwa mara nyingi inakuwa ni vigumu yeye kujibu. It is very important to know the word of God. Where is my brother Kai?
Ni vyema sana kujua neno la Mungu.
It is very much important to know how God relates with you
Ni vyema kujua jinsi Mungu anavyoshiriki nawe
and what makes him relate with you.
na kile kinachofanya ashiriki nawe.
You should be a singer and sing seriously.
Unaweza kuwa mwenye dhambi, unafanya dhambi sana,
And if you are one person who knows how to pray, you pray seriously.
na ukijua kama ni kuomba, unaomba sana.
You should see what pleases God when what you do.
Unafaa kujua kile kinamfurahisha Mungu unapokitenda,
So once you know, you know what time to say hallelujah
ili ukijua ujue wakati wa kusema haleluya na wakati wa kusema amina.
and what time to say amen. In other words, there is a very important word in our life
Wakati mwingine kuna jambo la muhimu sana maishani
which says, Oh Lord, save me.
ya kusema Ee Mungu niokoe.
Oh Lord, save me.
Ee Mungu niokoe.
Before we start our service today,
Kwa tuanze mahubiri ya siku ya leo.
we want to let ourselves the man called David.
Nataka tuangalie Daudi.
David was a very strong man.
Alikuwa mtu mwenye nguvu sana.
The Bible tells us he killed a lion.
Biblia inatuambia alimuua simba.
And the Bible tells us he killed Goliath.
Na akasema pia alimuua Goliath.
The Bible tells us that one time
Nasema kwamba wakati mmoja alienda kwa vita na akaua maelfu.
he went out to war and he killed thousands. And when he came back home, people were singing him in praise
Aliporudi nyumbani walikuwa wanamsifu
just because of the victory he had made.
kwa sababu ya ushindi aliyoleta.
And then he also competed his king,
Na tena alishindana na mfalme wake,
and all he did was better than the king.
na kile alifanya kilikuwa zaidi ya mfalme.
Sometimes you are doing things that are better than everyone else,
Wakati mwingine unatenda vyema kuliko kila mmoja, lakini wakati wake
but time will come you should remember the word, Oh Lord, save me.
lazima ukumbuke neno, Ee Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
Ee Bwana niokoe.
Time came for David.
Wakati ulikuja kwa Daudi,
He slipped into another country,
alitoroka akaenda kwa nchi nyingine,
the country of enemies.
nchi ya maadui.
And let me tell us, this man was very powerful.
Acha niwaambie leo, mtu yule aliyekuwa mwenye nguvu sana
He realized he has no power anymore.
aligundua hana nguvu tena,
And he now pretended to be mad.
na akajifanya ako mwenda wazimu,
He just pretended to be mad.
akajifanya ni mgonjwa wa akili.
He wasn't mad, but pretended to be mad.
Hakuwa, lakini alijifanya.
Who directed him to become mad?
Nani alimfanya? Alimwambia ajifanye ni mwenda wazimu?
It is his God whom he served who gave him a way out.
Ni Mungu wake anayemtumikia aliyempatia njia ya kujiokoa.
God is going to give you a very bad way to get out of your problems.
Mungu atakupatia njia mbaya sana ya kutoka katika matatizo.
The one you look at and say, this is not me.
Ukitazama unasema hii si yangu.
He told Naaman, go and dip yourself into the water.
Alimwambia Naaman, nenda ukaingie katika kidimbwi cha maji.
And Naaman felt that he was too big to be told to go into water.
Na maana akaona ni mkubwa sana kutumwa kwenye kidimbwi.
But that bad thing made Naaman say, Oh Lord, save me.
Lakini hicho kitu kibaya ndicho kilichomwokoa. Akasema, Bwana niokoe.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
We want to read from the book of 1 Samuel verse 21, chapter 21.
Some Samueli wa kwanza 21,
We shall read just verse 10 and verse 13.
some mstari wa 10 na wa 13.
We shall join those two verses as if they are one verse.
Tutaziunganisha ni kama ni mstari mmoja.
The writers wrote one book,
Waandishi waliandika kitabu kimoja
divided it for convenience.
wakakigawanyisha kwa urahisi wetu kukisoma.
I want to read this book in two different verses,
Tutasoma kwa miundo miwili tofauti.
joining the two verses for our knowledge.
Tuunganishe mistari miwili ili tukaweze kupata.
And after we have gotten the knowledge, we shall finally read Psalms
Na tulipopata hiyo hekima, tutaweza kusoma Zaburi
chapter 34,
34 mstari wa 4.
verse 4. We are joining those verses to make a meaning.
Tunaziunganisha mistari yote kupata maana.
Oh Lord, save me.
E Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
E Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
E Bwana niokoe.
I am reading it in Kiswahili.
Mchungaji atasoma kwa Kiswahili.
But this is 1 Samuel chapter 21, verse 10 and 13. 1 Samuel chapter 21, verse 10 and verse 13, joining them together. Basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Akakunakuna katika mbao za milango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Kuyaacha mate yake kuteremka kwa ndevu zake. Zaburi 34 mstari wa 4. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Praise be to God.
Amen.
Yeye ni this is the same David saying.
Huyu ni Daudi anasema.
He's saying after all this that happened to him, he went out and looked for God so that the shame he was suffering,
Anasema baada ya yote aliyomtokea, alienda nje akamtafuta Mungu ili ile aibu aliyokuwa akiteseka, uoga aliyokuwa nao, Mungu amuondolee.
the fears he had, God can take away from him. And let me tell us today, the fears you have today, the problem you are passing through today, whatever you are doing that is not acceptable to man,
Mwambie leo, uoga ulio nao leo, matatizo unayopitia leo, yale unayofanya hakubaliki kwa mtu, Mungu anaenda kubariki.
God is going to change them to become your victory.
Iwe uwezo wako.
To become your victory. God is going to remember you in all that you have done before.
Mungu anaenda kukumbuka kwa yote unayotenda mwanzo, na atakuokoa, atakuleta nje,
And He will vindicate you. He will bring you out. He will show to the people that you are His person.
ataonyesha watu wewe ni mtu wake.
Let me tell us today, David had a problem.
Niwaambie leo, Daudi alikuwa na shida.
He realized he was getting into the land of the enemies.
Aliona anaingia katika nchi ya maadui.
He realized he was getting into the land of the enemies.
Alipokuwa anaingia kwa nchi ya maadui,
And he knew they will hurt him.
alijua watamuumiza.
What is your enemy today?
Adui wako ni nani leo?
It could be your business.
Inaweza
It could be your body.
kuwa ni mwili wako.
It could be your friends.
Inaweza kuwa ni rafiki yako.
Everybody has an enemy today.
Kila mtu ana adui leo.
And we have pushed ourselves into the heart of the enemy.
Na tumejiingiza kwa mikono ya maadui.
And when we look left and right, we are not seeing any way we can be saved.
Ukiangalia kushoto kulia, hatuoni tutaokoka vipi.
But the day we shall say, "Oh Lord, save me," God will appear.
Lakini siku tutasema, "Ee Bwana niokoe," Mungu atatokea.
And the day we shall say, "Lord, I am here.
Siku tutasema, mimi niko hapa, hawa ni maadui zangu, njoo pamoja nami, kitu kitatendeka.
These are my enemies. Come together with me," something will happen. There is something happening in your life today.
Kuna kitu kinafanyika maishani leo.
You have been very strong.
Umekuwa mwenye nguvu, ukiwa mwenye furaha, ukiwa na maombi, ukiwa mtu wa mwimbaji, unapenda kila mtu, unafanya mazuri, lakini leo vitu haviendi sawa, vitu haviendi sawa.
You have been very happy. You have been a prayer. You have been a singer. You liked everybody. You did the best. But today, things are not going well. Things are not going well. What do you do?
Unafanya nini?
Lord, save me.
Bwana niokoe, Bwana niokoe.
Lord, save me. Let's look at the first thing you need to do.
Tuangalie cha kwanza unafaa kufanya.
When you see things are coming difficult, slide out your comfort areas.
Ukiona mambo yanakuwa magumu, toka katika maeneo ya furaha, toka maeneo ya burudani.
Slide out your comfort areas. The people you have been relying on, they will leave you.
Watu wanaotegemea watakuacha,
Your husbands, wives, and children, they will leave you.
Na mke watakuacha.
Slide out of their comfort.
Toka kwa mahali walipo, toka katika mahali pa salama, na useme, ee Bwana, niokoe leo, niokoe leo.
Get out of their comfort and say, "Oh Lord, save me today. Save me today." Those who have been assisting you, they will stop assisting you.
Wala wakusaidia leo wataacha msaada, wataleta matatizo kwako, hata watakutishia.
They will cause trouble to you. They will threaten you. David had a problem.
Daudi alikuwa na shida, alikuwa amewapigania wana Israeli, akamuomba Mungu, lakini sasa kuna matatizo.
He had fought for the Israelites. He had prayed to God. But now he's in trouble. The people he relied on, the 10,000 he helped to kill.
Watu waliowategemea 10,000 ambao alikuwa amewaua, waambie leo, wale waliomsifu na kumwimbia saa hii hawaimbi tena.
Let me tell us today, the people who sang for him, they are singing no more. Time will come, they will never call you so and so.
Wakati utakuja hawatakuita fulani fulani, watasahau jina lako, watakuchukia kwa siri, lakini siku utasema, ee Bwana niokoe, ee Bwana niokoe,
They will forget your name. They will hate you secretly. But the day you say, "Oh Lord, save me. Oh Lord, save me," God will send his angel.
Mungu atatuma malaika, atatuma nguvu zake na watakutoa katika matatizo.
God will send his power. And you will come out of that trouble. You will see yourself walking.
Utajiona ukitembea.
Praise be to God.
Amen.
There's a time you forget the name of God.
Na wakati unasahau jina la Mungu,
There's a time you forget to say hallelujah.
unasahau kusema haleluya,
There's a time you forget to say amen.
unasahau kusema amina.
But let me tell us today, the day you say, "Oh Lord, save me," you will be saved.
Kumbusha leo, siku ambayo utasema ee Bwana niokoe, utaokolewa.
You will be saved. It's only God who can save you.
Ni Mungu tu anaweza okoa.
Praise be to God. Get out of your comfort area.
Toka pahali ambapo toka kwa mahali pa waambie leo.
Get out of your comfort area. Let me tell us today, number two, God will vindicate you.
Pili, Mungu atakuokoa.
God is standing somewhere.
Mungu amesimama mahali, anakutazama, anakutazama,
He's watching you. He's watching you. He's going to prepare your exit.
anaenda kuondolea njia, kupea njia ya kutoka.
He has prepared exit for David.
Amekuondolea njia ya Daudi kama Daudi,
He will prepare your exit.
atakuandalia njia ya kutoka.
You will wake out looking at your friends, and people will be asking, "Is this the one we saw?
Utaamka ukiangalia rafiki zako, watu watauliza, ni huyu tulimuona, ni huyu tunajua.
Is this the one we know?" Let me tell you today, God knows you better.
Mwambie leo, Mungu anakujua, Mungu anakujua, anakujua.
God knows you better. God knows you better. There is something he's going to say to you.
Kuna kitu atasema.
Let me tell you today, there are those who are happy today.
Mwambie leo, kuna wale wanafurahi leo na wewe hujafurahi.
You are unhappy today. Tomorrow, God will vindicate you.
Kesho Mungu atakuondolea lawama, atakuondolea lawama, atakuinua,
God will vindicate you. God will lift you. He will prepare tables before your enemies.
atakuandalia meza kwa maadui.
The Bible is clearly telling us the time will come.
Biblia inatuambia leo, wakati utafika.
I've told us before,
Shaambia kabla.
an English president came to Africa,
Kuna mzungu, rais mzungu alikuja katika Afrika.
and his work was to kill birds.
Kazi yake ilikuwa kuua ndege.
He came for killing birds as a game.
Alikuja kwa kutembea ili auue ndege.
So he killed quite a number for fun.
Akaua wengi kwa kufurahia, si kwa kula, ili kufurahia tu.
Not for eating, but for fun. Another Englishman came from the same country.
Kuna mzungu mwingine akakuja tena, akakuja kuhubiri neno, akajenga makanisa, akaombea watu, watu wakapona.
He came to evangelize. He built churches. He prayed to people. People got well. He prayed to those who are going to school.
Aliombea wanaenda shule, wakashinda shuleni.
They won their school. He prayed for those who have enemies.
Aliombea wale mwenye maadui, maadui wakaenda chini.
Enemies came down. But the two of them were going back home.
Wote wawili wakiwa wanaenda nyumbani.
And when they reached the airport,
Walipofika kwenye kiwanja cha ndege,
people were already singing for the president.
watu walikuwa wanaimbia rais.
There was a red carpet.
Kulikuwa na mkeka mwekundu, hakuna cha mwinjilisti,
There was nothing for the evangelist. There will be nothing for you today.
hakuna kitu chako leo, lakini wakati unakuja watakuona ukishinda, watakuona ukishinda.
A time is coming. They watch you succeed. They watch you see power. Nobody sang for the evangelist.
Hakuna aliyemwimbia mwinjilisti, lakini wote walikuja pamoja,
But they all come down. Those lined up away from the red carpet to see the president pass.
wote walipanga laini kando ya mkeka mwekundu, wakiona rais apite.
There was flutes, there was drums, there was all kind of singing as the president passed over.
Kulikuwa na matunda, kulikuwa na ngoma, kulikuwa na vyombo vyote vya kuimba rais akipita.
Let me tell you today, let them pass, let them win, let them have, let them hate you.
Sema leo, wacha wapite, wacha washinde, wacha wakuwe na, wacha wakuchukie.
Time is coming when Jesus will touch you.
Wakati waja, wakati Yesu atakugusa,
When Jesus will touch you, you don't have to pass through the carpet, but you pass through the power of life.
si lazima upitie kwa mkeka, lakini upitie nguvu ya maisha.
As this man looked very Tirelessly.
Alikuwa anaangalia kwa uchovu mwingi na akashangaa
And he wondered. And he rose his hands up the way he normally prays.
na akainua mikono juu vile anavyoomba,
But he changed his style of praying.
lakini akabadilisha njia ya kuomba, akamwambia, "Ee Mungu, Mungu, nimejenga makanisa, nimewaponya watu wako,
And he told God, God, I've built your churches. I've healed your people. This is what I can receive from my people.
saa hizi napokea tu haya kwa watu wako."
This man just came and killed the birds.
Huyu alikuja tu rais akaua ndege,
And now he's so much welcome.
na saa hii anakaribishwa kwa nyimbo.
So I did useless job.
Kwanza mimi nilifanya kazi bure.
But he had a bag on his back.
Alisikia akiguswa kwa mgongo, usiogope mwanangu, siku yako haijakuja.
Don't worry, son. Your days has not come. Don't worry, son.
Usiogope mwanangu, siku yako haijakuja.
Your day has not come. Your day is today.
Siku yako ni leo, siku yako ni sasa.
Your day is now. To God, 1,000 days is one day.
Kwa Mungu siku 1000 ni siku moja.
You have suffered for many times, but He's going to vindicate you.
Umeteseka wakati mwingi, lakini atakuondolea lawama, atakuondolea lawama.
He's going to vindicate you. Praise be to God. Let them be happy.
Wacha watu wafurahie, hata wakakushinda.
Let them defeat you. Let them talk about you.
Wacha wakizungumza, wacha wakiacha kusaidia.
Let them stop helping you. He's going to knock on your head.
Mungu atakupisha kwako,
He's going to knock on your back.
ataenda kugonga mgongoni, anaenda kusema wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, unaenda kuwa tofauti, na utasikia sauti inayofanya kazi ndani yako ikikwambia usiogope mwanangu.
He's going to say, your time is now. Your time is now. You are now going to be different. And you'll hear a voice that is walking in you, telling you, don't worry, sir. The only thing you need to do is to say, Lord, save me.
Kitu kingine lazima ufanye, lazima useme Bwana, Bwana niokoe, Bwana niokoe.
Lord, save me. There is power in our knees.
Na kuna nguvu kwenye magoti yetu, kuna nguvu kwa mikono yetu.
There is power in our hands. We don't need weapons. We don't need weapons.
Yes. Hatuwezi kosa hiyo.
We don't need weapons. We don't need weapons.
Hatuhitaji silaha, hatuhitaji silaha.
We need this book.
Nahitaji Biblia, nahitaji Biblia.
We need this book. Look at what's written inside here.
Angalia kilichoandikwa ndani.
It's saying, my son, my son, when you are suffering, I am looking.
Nasema mwanangu, mwanangu, unapoteseka natazama.
Praise be to God. When the Israelites were suffering from hunger,
Wakati Wanaisraeli walikuwa wanateseka kwa njaa,
God directed them to go to Egypt.
Mungu aliwapeleka katika kule.
You may have been directed to go somewhere today.
Unaweza kuwa umetumwa mahali leo,
You may have been told to start something.
unaweza ambiwa uanze kitu,
You may have been sent to hospital because of your health.
unatumwa hospitali kwa afya, lakini Mungu anajua,
But God knows that you will never find happiness there.
lakini ya kwamba utapata furaha kule.
His happiness is coming.
Furaha yako inakuja, furaha yake inakujia, atakuinua, atakuondolea lawama,
His happiness is coming. He will lift you. He will vindicate you. Praise be to God. He will open ways for you.
atakufungulia njia.
Only kneel down to him.
Piga tu magoti mbele yake, inua mikono yako mbele yake, mwambie Bwana niokoe.
Only raise your hands to him. Only tell him, Lord, save me. These are very simple words.
Ni mambo rahisi sana, haina silaha,
It has no weapons. It has no education power.
haina masomo, haina hata urafiki.
It has no friendly power. The only friend you have is Jesus.
Rafiki unaye ni Yesu.
When you tell him what you want to get from him,
Ukimwambia kila unataka kupata kwake,
he may not answer you yesterday, but he's answering you today.
anaweza kosa asikujibu jana, lakini anakujibu leo.
Look at what you are today.
Angalia ulivyo leo, angalia unachofaa kuwa kesho.
Look at what you need to be tomorrow. God will vindicate you.
Bwana atakuondolea lawama.
Lord, save me.
Ee Bwana niokoe.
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 Time comes when we forget.
Wakati unakuja usahau.
We come to church just because it's a building.
Tunakuja kanisani maana ni jengo.
But when we raise our hands in that church, but we go down to our knees, he also comes down.
Tunapoinua mikono kanisani, tukienda chini kwa magoti, naye pia anakuja chini.
And the Bible is telling us, when the people of Israel suffered, when they had nothing to do, Lord had them, and he quickly sent Moses.
Biblia inatuambia Wanaisraeli walipoteseka na hawakuwa na cha kufanya, Bwana aliwasikia na alituma Musa.
Let me tell us today, somebody is going to send to you.
Waambie leo kuna mtu atatumwa kwako, atadhania ni yeye anakusaidia, lakini yeye ni mtumwa, ni mtumwa.
He will think he's the one helping you, but he's only a messenger. He's only a messenger. God has said that all those who he loves, he will send protection to them.
Mungu anasema wale wote anaowapenda atatuma ulinzi kwao.
He will not come personally.
Anaweza kuwa asije mwenyewe, atatumia mtu.
He is going to use somebody. Your power is coming.
Nguvu yako inakuja, nguvu yako inakuja, nguvu yako inakuja.
Your power is coming. Your power is coming. Let's believe in God and we See the difference.
Mwamini Mungu
Na uone utofauti.
When we are about to suffer, we shall definitely forget the name of God.
Wakati unateseka, si tunaweza sahau neno la Mungu, tunaweza sahau kusema haleluya, lakini tunapoendelea tukumbuke, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoa.
We shall definitely forget hallelujah. But as we continue to remember, Lord save me. Lord save me. Lord save me. Praise be to God. My mother was very old.
Maana mchungaji alikuwa mzee sana,
She was very old.
alizeeka sana,
She was living in a foreign country together with me.
alikuwa anaishi nchi ya mbali pamoja naye, na alikuwa Mkristo kabisa.
She was really a Christian. She went to church every day.
Alienda kanisani kila siku.
My being here today is the power of my mother.
Mchungaji kuwa hapa leo ni nguvu ya mamake,
She taught me how to go to church.
alimfunza kwenda kanisani.
But let me tell us today, problem will come your way.
Lakini niwaambie leo, shida zitakuja njia yako, utasahau lugha ya Mungu, utasahau kusema amina.
You will forget the language of God. You will forget how to say amen. One time she got a baby,
Wakati mwingine alipata mtoto
and the baby lived just 2 years.
na mtoto akaishi miaka 2, kijana mzuri, na akafa.
Very nice looking boy, and he died. And then after some times, the best of our neighbors came.
Na wakati mwingine watu kwa majirani wakaja,
I think I've told us before this story.
kama tumesikia historia hii.
And then that mama was very also religious.
Huyo mama pia alikuwa mwenye dini sana.
She comes and sits down with my mother and tells mama, "Mama,
Akakaa chini na mama akamwambia, mama,
nimeshangaa sana kusikia mtoto wako alikufa." In Kiswahili, of course.
yes.
And mama did not answer a word. She got annoyed.
Mama hakujibu, akakasirika.
At times you hear the word of God running to you, and because some problems have forced you, you will fail to say amen.
Wakati nasikia neno la Mungu likitujia, na kwa sababu matatizo ni mengi, utasahau kusema amina, utasahau kusema amina.
You will say to say amen. But I'm encouraging us today, do not forget your God.
Nawatia nguvu leo, usimsahau Mungu wako.
Say, God, come and help me.
Sema, Mungu njoo nisaidie.
God, save me.
Bwana nisaidie.
Wherever you are in trouble, one word alone will be enough for you.
Ukiwa katika matatizo, jina moja tu itakuwa sawa.
God, save me.
Mungu niokoe.
Praise be to God. So as this mama continued to shower words of encouragement,
Alipokuwa anaendelea kumtia moyo,
but my mother kept on slimming the face,
lakini mama alikuwa anakunja uso,
and she was very annoyed.
alikuwa na hasira sana,
Just because she did not know one word.
kwa sababu alisahau jina moja.
This lady said, "Nilishangaa sana."
Huyu mama alisema, nilishangaa sana.
And let me tell us today, my mother thought she said, "Ndasangara ligali."
Mwambie leo mama alidhania kwa Kimaragoli kwamba nilifurahi sana.
In that language of my mother,
Kwa ile lugha ya mama
to say nimeshangaa,
kusema nimeshangaa inamaanisha amefurahi sana.
it means he's very happy. So my mother thought all the time this lady was talking,
Mama akadhania kila wakati huyu mwingine akizungumza
she was very happy that her son had died.
alifurahi sana mtoto wake amekufa.
When you fail to know the language of God,
Usipojua lugha ya Mungu,
when you fail to know how to say, Lord, save me,
ukisahau kusema Bwana niokoe,
you can forget to run the way of God.
unaweza sahau hata njia za Bwana.
And therefore, the language of God is save me, Lord.
Na sasa lugha ya Bwana ni niokoe Bwana.
Anytime you are happy or unhappy,
Ukiwa na furaha ama huzuni, wakati wote sema niokoe Bwana.
all the time, say, save me, God. Is it about your body?
Si kwa sababu ya mwili wako, sio sababu ya familia ama pia kanisa
Is it about your family? Is it about your church? Is it about your whatever you have?
ama ni chochote kile unacho.
Kumbuka one word.
Just remember neno moja, Bwana niokoe.
Lord, save me. When Abraham suffered, when David suffered this cause,
Daudi alipoteseka namna hii,
when he changed himself to a madman,
akajibadilisha kuwa mwenda wazimu,
his mind went straight to God.
akili zake zikamwendea Bwana.
And the Bible is telling us in Psalms that he was now happy he was saved.
Na Biblia inasema katika Zaburi, alikuwa sasa amefurahi, ameokolewa.
Praise be to God. Oh Lord, save me.
Bwana niokoe.
Oh Lord, save me.
Bwana niokoe.
Oh Lord, I say again, save me.
Bwana niokoe.
Nobody here does not have a problem.
Hakuna yule ana tatizo hapo.
Nobody here does not have a need.
Hakuna yule hana mahitaji.
Under this roof,
Chini ya nyumba hii
Satan has taken power.
shetani anaweza chukua nguvu.
We are all missing one thing or the other.
Sisi sote tunakosa kitu ama kingine, lakini leo tu
But today alone, if you say, oh Lord, save me, God will vindicate you.
ukisema Bwana niokoe, Mungu atakuondolea lawama.
He is coming now.
Anakuja sasa.
Let me say it again.
Seme tena,
Oh Lord, save me.
Niokoe.
Let me say it again.
Sema tena.
You have a chance before God.
Wewe una fursa mbele ya Mungu.
You have a chance before God.
Una fursa mbele ya Mungu.
Because you are here in this building, God is counting you.
Sababu uko hapa siku ya leo, Mungu anakuhesabu.
Because David was for him earlier,
Daudi alipokuwa wake mwanzo,
he showed him a way to escape.
alimuonyesha njia ya kutoroka.
He'll show you a way.
Atakuonyesha njia.
Today you have the way.
Leo una njia.
Today you have the way.
Leo una njia.
Oh Lord, save me.
Ee Bwana, niokoe.
As we sing this song, anyone who thinks he needs to be saved by God out of anything,
Napoimba wimbo huu, yeyote anayetaka kuokolewa na Mungu toka kwa chochote, njoo tuombe pamoja.
come forward, we pray together. I am one of them
Hata sisi, mimi nami ni mmoja wao ninayetafuta njia za Mungu.
who is looking for the ways of God. Paul said, I am pursuing, but it's not enough.
Paulo anasema ninatafuta, lakini haijatosha.
There is no enough to get God. We keep on trying and trying.
Haijatosha kupata Mungu. Tunaendelea kujaribu na tena na tena.
We keep on suffering and suffering.
Tutaumia na kuumia, lakini yeye Bwana niokoe.
But oh Lord, save me. Hakuna kama wewe.
Tusimame sote.